Nashukuru Mungu nimemaliza salama. Tumepata pointi 3 nadhani na magoli mengi na clean sheet, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Mmemtia mtu bao 5, watu wakawa wanasema na IHEFU IHEFU IHEFU. Toughness ilikuwaje?
Mpira ulikuwa na tough kwa sababu tulikuwa na umakini. Ukiangalia mchezo uliopita walitujeruhi. Nadhani tulikuja kwa umakini mkubwa na Mungu atujalia tumepata matokeo mazuri na kila mtu kafurahi nadhani.
Unbeaten. Ai.
Mbona sitaki bwana.
Bwana hizi mmepata wapi? Mbona zenyewe hizi?
Hizi hapa tumetengenezewa, tuna design wetu katika tawi letu, kwa hiyo ametutengeneza hizi issue.
Ni tawi gani la mti hapo?
Tawi la Unbeaten bwana, si unaona hapa tawi hili liko Sinza.
Ah, liko wapi hilo tawi? Sinza kubwa.
Bwana iko Sinza karibia na kitambaa cheupe pale.
Cheupe iko Tabata pia.
Bwana sio ya Tabata, nimekwambia ya Sinza.
Sehemu gani? Mori.
Ndiyo Sinza Mori.
Rufingila.
Hapana.
Ah, Mori.
Mori.
Kwa hizi t-shirt shilingi ngapi?
Hizi t-shirt 30,000.
Ah, umependeza. Irabu imechukua shilingi ngapi?
Asante. Dauka leo mpaka kwenye raba. Raba nimechukua 50,000.
Bwana, 50,000.
Serious, mtumba wenyewe kabisa OG.
Mtumba wenyewe. Umeona mpaka tumesema wote. 7,000 nafuata Karume amenipiga 50. Jinsi yenyewe hii.
Bwana Dauka staki.
Umpendeza kusema kweli.
Asante.
Bwana, niambie mchezo umeuonaje?
Mchezo wa leo ulikuwa ni wa kisasi kabisa. Yaani leo kwanza mimi nilikuwa nataka niwaulize wale washikaji zile mbili walitufungaje? Nakumbuka kama walitufunga mbili kule kwao, lakini
Na sio mara ya kwanza kuwafunga kule kwao.
mimi hiyo sio mara kwanza, lakini zile mbili walizotufunga safari hii zilikuwa zina urakini zile. Kwa sababu haiwezekani leo wafu ukiangalia afu leo walikuwa na kikosi kipana, unajua ile. Kuna watu pale wametoka Singida wameingia pale wakajichanganya changanya.
Changanya changanya.
Tukawa tunasema bado moja.
Wakati ziko 4 mnasema bado moja, zikapigwa 5 mkasema inatosha.
Tukasema bado moja pia.
Ali alokosa Gede.
Tukaambia bado ina ili mradi sasa lile moja tuwapunguzie wao. Yaani matokeo kama yale
Cheka la Konde Gang bonge la bounce.
ya watani. Kile kichwa hatari baba.
Kichwa cha Gede.
We kipa mwenyewe akasema wewe usinitanie, acha ilipite tulikagonge mwamba.
Kwa hiyo kisasi kimelipwa.
Kisasi kimelipwa.
Lakini msemaji wao anasema nyinyi na wao hakuna mbabe kwa sababu mpaka sasa hamna aliyemfunga mwenzake mara nyingi zaidi.
Sawa, hakuna mbabe, hakuna alomfunga mwenzake mara nyingi zaidi. Lakini leo tumewaonesha kwamba sisi ni baba zenu, msitudharau. Sisi tuna haki yote ya kuwalisha wale. Yaani wale tunawalisha, tunawavesha, tunawaambia kaeni pale, hawatusumbui kwa lolote.
Tajiri wa mpunga amehamia kwenye alizeti.
Tunafanyaje sasa? Wewe unachukua mpunga, unachukua na alizeti, ukipika kitu kinanukia mpaka nyumba ya tano huko unasikia. Mama Siala nini?
Kwa Yanga hii ubingwa mapema. Ubingwa mapema wangu.
Hii Man City sio Yanga.
Man City ya Jangwani.
Wewe unajua afu
Cheka Gede. Hatari. Weka mbali na watoto. Watu wanasema Gede kasumu ya panya, pakti 300 kitia kwenye mboga nyumba nzima chali.
umemsahau Pacome. Kumbuka kwamba sisi tuna kikosi ambacho kiko very strong, alafu ni kikosi ambacho unaweza ukakipanga, yani ukikiangalia tu kilivyopangwa, unajua kabisa kwamba leo kazi ipo.
Na zuzua.
Leo ni kivumbi na jasho. Wale tulivyowatania tukaambia Diarra yupo, sijui nani hayupo, kama tulivyoambia na Mungu akaona basi bwana hao wameisha hawa. Tukaambia subirini mkiingia uwanjani afu mtaona. Yaani walivyoingia pale wakaona kikosi wakaona kwanza walisita kidogo akakiangalia akasema hapa kazi ipo.
Sema mwanzoni mwanzoni Rupia alitandika mchi Diarra hapo akafanya kwa mkono mmoja ile.
Rupia nani? Wewe usimuona kwenye kikosi kizima kila anamtegemea Rupia.
Jitu mwitu msitu.
Akipata mpira huyu anamsubiri afike Rupia. Akipata mpira Duke anamsubiri afike Rupia. Ndio nini sasa?
Mpaka mwakabe wawili wawili.
Wabao wawili wawili wapi? Yule pale yani yule tulikuwa tunamwachia Aucho. Kwa sababu Aucho leo hayupo. Tukamwambia bwana Jobu, huu mzigo wako. Yaani anakapoweka mguu na wewe weka mguu. Akitoa mguu na wewe toa mguu, imeisha hiyo.
Oh, wananchi wepesi.
Hapa raha inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kesho somo yetu inakuwa ya vizuri kabisa. Yani tunafunga moyo wote kwa mweupe. Kwa sababu tulisema leo tunakuja kuweka kisasi ndani ya Chamazi.
Kwa nini mnawakamia IHEFU?
IHEFU tunawakamia kwa sababu unajua wale ni wapinzani wetu wakubwa. Yaani sisi tunamtoa Simba, tunamtoa Azam, tunamweka IHEFU kwa sababu IHEFU ndo mtu ambaye alituharibia kwanza rekodi yetu ile unbeaten ile. Si unaelewa? Kwa hiyo sisi tukamwambia wewe tutakuja tukamwambia tutakuja kukuonesha ile unbeaten haiwezi kurudia tena unbeaten.
Wakawatoboa tundu.
Yeah, na leo ndo tukichotokea hapa. 5G tumewaweka, tumesimamisha mnara wetu kama kawaida, ukiwasha data yako hapo haka unapepea tu.
Kwa mwingine akija mitano.
Mwingine yani sisi tunaendeleza dozi zetu tano tano tunaendeleza, ila kumbuka dozi ya mkubwa umpi mtoto. Kwa hiyo watakao kuja wale watoto tuwape dozi kama hizo, tunawapa dozi za kawaida tu kutwa mara mbili basi. Alafu huyu mkubwa akija akijifanya mbabe tunampa kutwa mara tano.
Sasa ile ya Skudu ilikuwaje? Mtu anataka kuingia mara hii mara amekosa jina mara sijui nini. Unajua mpaka unajua Skudu kaondoka kinyonge leo.
Kaondoka kinyonge, lakini kocha alimwambia nikikuingiza wewe Mule ndani kutakuwa hakuna kitu atakachoenda kukifanya, utaenda kupiga mapiano tu, alafu ile watu watakuwa unajua kuna ile yule Skudu ni mchezaji mzuri sana, lakini Skudu ana uchezaji wake wa mapiano.
Leo hii mchezaji wenu
Kwa hiyo anapiga vile vitu ambavyo wewe mwenyewe unataka, kiasi kwamba hata akiwa yani ni mtu ambaye labda ameshika mpira, sisi wenyewe huku mashabiki tunajisikia raha kwa sababu tunaona raha vile anavyochukua mpira. Wewe unaona mwenyewe akichukua mpira akipiga mguu wa kushoto kaeka mguu wa kulia, mapiano kidogo, kaweka na usauzi pale, maisha yanaenda.
Yanga Gamondi.
Ni hatari kuliko Yanga ya Nabi.
Winga Maxi, winga Okra Magic.
Wewe umeona Sure Boy leo Babu Kaju?
Hivi kile kinyago wapeleka wapi Okra?
Kashatolewa tayari.
Kama Victor Osimhen. Kinyago chenyewe kile.
Bwana Dauka staki bwana. Hivyo umeona kwanza Babu Kaju leo?
Kile Priva kapewa 500,000 kaeta kinyago cha 30.
Ah bwana. Unataka kutuambia tumepigwa.
Chaga yule.
Kile ukilinganisha na cha Osimhen si kiko sawa tu bwana.
Ah, kile kinafunika hadi pua.
Wewe kiko sawa bwana.
Osimhen anakuwa kama chapati ya mgosi.
Hamna, kwani hujamuona yule wa Azam naye alikuwa nacho?
Ah, bwana kinyago.
Alikuwa nacho. Ila akatoa akasema
Lakini cha Okra kili trend.
acha kile trend kwa sababu si unajua si hatunaga dogo.
Akikivaa kama wewe. Bwana mimi nikushukuru mwanangu.
Bwana ukastaki bwana.
Ai.
Bwana staki.
Leo shemeji leo nampa yote.
Dauka, kesho tunafunga bwana, siwezi kumpa yote. Siwezi kuvunja jungu. Kesho sinajua tunafunga.
Ah.
Kesho mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi muandamo tuko hapa hapa.
Basi mimi nikushukuru.
Haya poa.